Mimi sijai kukutana na hiyo changamoto.
Yeah.
Ila japokuwa naonaga kuna wasichana wanatumika ndo wapewe kazi, muda mwingine wanatumika kazi yenyewe wapewi.
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu ni bahati. Mimi si wananisupport. Babangu in short hajui hivi vitu. Fanya ile kugombezwa hiyo. Sipendi, yani nakosa amani. Alafu kuna madirector wengine wanabembeleza sana.
The Comfort at Cawabe Media.
Only.
Mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media? Mimi ni Benito Edward na kipindi ni The Comfort, mahala ambapo tumekuwa tukikusogezea stori za kila siku na wageni wetu ambao tumekuwa tukiwaalika. Lakini leo studio siko mwenyewe, nipo na Feti. Mambo vipi?
Safi, niko vizuri.
Uko vizuri? Naona ki Friday Friday sio mbaya.
Yes,
Na Feti, leo tuna bahati tumepata mgeni wetu ambaye tunaenda kuzungumza naye mambo mengi na watazamaji wetu pia wanataka wayajue mambo mengi kutoka kwake. Sasa nataka tuchukue nafasi hii pia kumkaribisha ajitambulishe yeye ni nani, kwa sababu kuna majina ambayo sisi tunamjua, labda yale ni majina ya kazi na nini, unajua watu siku hizi wana nickname zao.
ndio.
Kwa hiyo nataka ajitambulishe alafu atuambie na majina yake official ambayo mbali na yale ambayo tunamfahamu au ni kama yale yale, basi atuambie.
Yes.
Mambo vipi?
Yes, lakini kabla ya kujitambulisha kwanza tumsifie mgeni wetu.
Amependeza?
Mashallah, amependeza. Hongera.
Na tumpe nafasi pia, inawezekana kuna masuala ya makeup na nini pia atuambie amepita wapi.
Thank you.
Yes.
Nimepita kwa Keti Makeup.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo uko vizuri.
Yeah.
Okay, jitambulishe wewe ni nani?
Okay, mi naitwa Ana. Majina ya kazi naitwa Official Nana. Yeah.
Na Ana ni mzaliwa wa wapi?
Ni mzaliwa wa Manyara. Yes.
Na kazi ambayo unaifanya, majina ya kazi ambayo umesema official ni Ana, kazi ipi ambayo ni official ambayo unaifanya?
Kazi yangu ni video vixen.
Yeah.
Yeah.
Lakini Ana, tungependa kujua wewe ni mtoto wa ngapi katika familia na mko wangapi kwenu?
Okay. Mimi wa kwanza.
Yes.
Yeah, tuko 9.
Wow.
Wow.
Yeah.
Na wewe ni wa kwanza. Hongera bwana.
Asante.
Kwa sababu kuwa firstborn napo ni bahati.
Yeah.
Na kwenye kabla sasa hujaanza kazi yako ya Vixen, makuzi yako umeanzia wapi?
Okay, makuzi nimekulia Morogoro. Ya, wazazi walihamiaga Morogoro zamani, kwa hiyo nimekulia huko. Yes.
Na
Afu then baadaye nikaja kuhamia Dar.
manake ulisoma ukamaliza au uko kwa Morogoro?
Yeah. Yeah.
Kwenye kusoma ulifika level ipi?
Form 4.
Form 4. Na baada ya hapo tu manake ukatrick kwenye Vixen au kulikuwa na kazi nyingine ambapo
No, nilikuwa nafanya mambo mengine baadaye, nikaja nikawa napenda hizi kazi, kwa hiyo nikashawishika, nikaanza kufanya, lakini nilikuwa nafanya for fun.
Profile.
Yes.
Na kazi ambazo sasa kabla hujakuja kwenye Vixen, kwa sababu Vixen tayari tunajua ulikuwa unafanya hiyo kazi. Kazi ambazo sasa ulikuwa kabla hujaja kwenye Vixen ulikuwa unafanya kazi gani kwenye hapo?
Nilikuwa nafanya tu biashara za kawaida.
Kwa hiyo mbali na Vixen pia ulikuwa na wewe ni mfanyabiashara manake.
Yes.
Na biashara manake ipo mpaka sasa hivi au baada ya kutoboa na nini?
Biashara ili nini so unajua tena kadri unavyozidi kukua unabadilisha, eh? So sifanyi ile ile.
Yeah.
Una biashara nyingine. Okay. Na umesema kwamba ulitoka Morogoro ukaja Dar.
Yes.
Ulikuja kwa kikazi zaidi ama ulikuwa na familia huku nyingine?
No, nilikuja kutafuta hela.
Ulikuja kutafuta maisha. Yes.
Yaani ulipokuja, ulipotoka Morogoro maana yake ulipokuja Dar umekuja moja kwa moja kuja kufanya kazi, sio kama ulikuja labda kwenye familia ukastay kidogo ukawa unasikilizia kwa namna ilivyo tobo langu la kutoboa na mimi napita njia ipi.
Hapana, nilikuja kufanya kujaribu biashara huku.
Yeah.
Yes.
Na ilikuwaje?
Kwa hiyo
Wakati nimefika huku ama?
Yes.
yeah, ulipofika mjini sasa na ukaanza biashara zako ambazo ulitoka nazo Morogoro.
Okay. Biashara kwa mwanzoni ilikuwa ngumu. Baadaye nikazoea, ndio hivyo.
Yeah.
Nilikuwa napotea sana hapa Dar. Baadaye nikazoea maisha ya huku mpaka leo.
Ndio.
Huenda watazamaji wetu pia wana nafasi pia ya kujua kabla ulikuwa unafanya biashara ipi, ni ili tukaweka specific au wajue kwamba Kabla hajawa Nana tunayemjua, alikuwa anafanya biashara fulani.
Yes. Yeah.
Nilikuwa nafanyaga biashara nguo.
Yeah. Ni official kabisa, frame na nini.
Yes.
Ilikuwa ni wapi?
Ilikuwa ni Sinza.
Ilikuwa ni Sinza. Na ilikuwa ni ya kwako.
Ya kwangu eh.
Na okay, umesikia Feti?
Yeah, nimesikia.
Kwa hiyo mbali na official Nana ambayo tunamjua, ambayo tumekuwa tukimuona akifanya kazi zake tofauti, yeye ni mfanyabiashara na biashara yake ndio ilimfanya akaingia kwenye kazi ambayo sasa hivi anaifanya.
Yeah. Ndio. Kwa hiyo nguo ulovaa hiyo leo umejivalisha mwenyewe?
Yes, nimejivalisha.
Wow.
Thank you.
Okay.
Okay, na sasa tuje sasa kwenye kazi ambazo sasa hivi unaifanya. Nini kilikupush alafu ukaja kwenye vixen na modeling?
Yaani nilikuwa natamanigi sana toka zamani nije nifanye hii kazi, nijaribu nifanye. Baadaye nikajaribu, namshukuru Mungu, nilivyoanza nilianza na kufanya na mastaa mpaka leo.
Na ulivyoanza kazi yako ya kwanza ilikuwa ni ipi?
Yes. Kazi yangu ya kwanza kabla nilifanyaga na ya Zuchu ile napambana ile.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa wengi leo, kwa hiyo hata sikuonekana sana.
Ndio.
Unajua tena mwanzo tena.
Ndio.
Nikaja nikafanya Single Again ile ya Harmonize.
Yeah. Yeah.
Pia tulikuwa wengi sana, sikuonekana. So sikukata tamaa. Nikaja nikafanya ya Twanga Pepeta.
Yeah.
Mimi si inaitwaje, nishasahau. Pia nilionekana. Matangazo fulani ya NBC ya mpira tukafanya, nilionekana kidogo. Ndio hapo sasa rasmi nikaanza kufanya kazi za umeni.
No.
Nilianza na Dunga Mawe. Yes.
Na wakati sasa unaanza sasa kuingia kwenye kufanya kazi, kuna mtu ambaye alishakwambia wewe unaweza, una kitu, lakini sema mwenyewe unajiogopa hivi kufanya.
Hapana, nilikuwa nafanya tu mwenyewe, nilikuwa najaribu.
Haikutokea.
Ngoja nijaribu huku. Hivyo.
Ulikuwa unajaribu tu na baadaye mpaka ukafikia hapo ulipofikia.
Nilikuwa na
Hamna mtu yote ambaye alisema wewe una kitu lakini mwenyewe unaogopa kufanya, labda ni kuconnect na mtu fulani alafu yeye ataangalia namna ya kutengeneza jambo.
hapana. Hapana.
Ulikuwa na
Ila nilikuwa na marafiki wengi ambao wanafanya hizi kazi na ndio maana ikawa rahisi pia mimi kupata connection.
Okay. Na sasa ulipoingia kwenye kazi sasa, wewe ulikuwa unafanya kazi kama wewe, kuna mtu mwingine ambaye ulikuwa unaona unamtazama kama yule anafanya vizuri na mimi nataka nifanye kama yeye?
Nilikuwa nafanya tu, sijamwangalia mtu.
Hujawahi kumwangalia mtu yoyote mbele, nje na nini na hapa nyumbani kwamba kuna Vixen yuko vizuri kwenye kazi zake na ana mikato fulani hivi ambayo najua kabisa hata na sitofanya kama yeye lakini nitafanya kivyangu vyangu.
No. Kuna mmoja alikuwa ananivutia sana, anaitwa Nana Dollz.
Yeah. Yeah.
Yes.
Kwa hiyo ukawa unaangalia, unaibia baadhi ya kitu alafu na kwako unakiongeza maybe.
Sija kuibia kitu, ila nilikuwa namkubali tu.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa yaani nafanya tu
Okay, Feti umesikia?
kwa ubunifu wangu mimi hapa,
Yeah, nimesikia.
Yeah.
sijamwangalia mtu.
Okay.
Lakini pia tungependa kujua una muda gani katika hii kazi yako?
Na mwaka.
Mwaka mmoja. Wow. Na imekupa mafanikio kiasi gani?
Imenipa mafanikio mengi, connection nyingi, yaani vitu vingi sana.
Kwa hiyo maana yake hata kule ulipokuwa zamani na sasa hivi kumebadilika.
Sana ni sana.
Na nyumba ile ya biashara kipindi kile tumeshahama nini?
Sana.
Tumehamia sehemu nyingine sasa hivi. Kwenye apartment hivi na nini.
Siri yangu.
Sasa watazamaji pia wanataka wajue kwamba bwana, kumbe kazi ya uvixen na mamodo ile inalipa. Hata kama ni mzazi anajua kabisa, basi sawa, inawezekana mzazi alikuwa anaona hii kazi sio mzuri, siwezi kuruhusu mwanangu afanye hivi vitu.
Inalipa.
Maana yake kule mambo fresh kabisa.
Fresh ya mambo yanaenda vizuri.
Yeah. Lakini pia familia yako inachukuliaje hii kazi unayoifanya? Wanakusapoti vipi?
Mume wangu anapenda, ndugu wote wananisupport. Babangu in short hajui hivi vitu. Mama ndo huwaga anajua, kwanza mama anasikia tu.
Sio mfuatiliaji.
Yaani hiyo wazazi wangu hawafuatilii sana.
Na lakini kwenye jamii pia, jamii ambayo inakuzunguka, ndugu, marafiki, baadhi mitazamo yao ikoje juu ya kazi ambayo unaifanya?
Waga wananipongeza. Wananipongeza. Yes. Hawana shida.
Na kwenye hii kazi ambayo unaifanya kuna changamoto pia ya namna ya kufikia mafanikio au kutoboa, wenyewe wanasema hiyo kwamba ili ufanye vizuri madirector na nini kidogo lazima kutumie muda mwingine. Hivi vitu ni vya kweli au ni
Hivi vitu sijajua kwa wengine. Mimi sijai kukutana na hiyo changamoto.
Yeah.
Ila japokuwa naonaga kuna wasichana wanatumika,
Yeah. Umo umo kwenye baadhi yenu.
yes, yeah. Wanatumika ndo wapewe kazi, muda mwingine wanatumika kazi yenyewe wapewi. Kwa hiyo kila kitu ni bahati. Mimi sijapata hiyo nini changamoto hiyo, sijawahi kikweli.
Hiyo changamoto hujakutana nayo kabisa toka umeanza mpaka sasa hivi.
Hapana.
Hakuna mtu yeyote ambaye amekwambia bwana nina kazi lakini inabidi tutoe kitu.
Yaani okay, labda iko hivi. Sijai kukutana na changamoto labda njoo kama unataka hii kazi labda fanya hivi au nataka hichi. Sijai kukutana nayo.
Ndio.
Labda tumefanya kazi pale, umemaliza, mtu anakuomba namba au nani msanii au akuomba
Kwa hivyo kama vinakuja baada ya kufanya kazi pale.
baadaye. Kwa mimi hapa baadaye sijai kukutana na changamoto kama hizo.
Lakini na kwenye kazi yenu ambayo pia mnaifanya, ugumu unakuwaje kwenye kufanya kazi? Maana muda mwingine mnakuwa mko wengi, ugumu unakuwaje sasa kwanza kufanya kazi? Kwa sababu unajua hapa mko wengi, tuko watu maybe kwa mfano nakumbana mko zaidi ya 10 pale mkisimama.
Mimi kazi zangu nyingi mimi ndo main.
Kule ambako ulikuanzia, yani wewe ulikuwa unaona kabisa kwamba ninavyoenda hivi naweza nikatoboa, au wakati
Yaani pale mnavyoshuti ama inakuwaje?
pale unaposhoot ugumu unakuwaje kwenye kufanya kazi kipindi unaanzia?
Yaani kipindi naanza nilikuwa najisikiaga vibaya kwa sababu kuna muda kuna director anakupita anachukua njoo anaweka mbele simama au kama na mimi natamani ningekuwa pale mbele afu unawekwa nyuma.
Anaweka mtu mwingine yeye.
Kwa hiyo ndo naniliu nadhani wananielewa ambao wanaanza.
Kwa hiyo unakuwa na willing bwana, mimi nataka nionekane sasa, lakini sasa ndo niko nimewekwa nyuma huko.
Yaani unajisikia vibaya.
Na mara yako ya kwanza sasa kusimama kama main, hali yake ulipokeaje hiyo hali kwa mfano?
Nilianza kufanya kazi ya umei kwenye Dunga Mawe.
Kwenye kongamano sasa ndo naamini sasa ndo main na wewe ndo utaonekana maana yake sasa.
Yeah. Nilikuwa peke yangu. Kwa hiyo nilikuwa sina hofu. Yeah.
Huenda kuna Feti una chochote hapo kabla tujahamisha mada kwenda sehemu nyingine?
Unafanya sanaa ya uigizaji?
Sifanyaje.
Kufanya.
Na
Japo kuna tamthilia wamenichagua mpya ila bado hatujasaini mikataba.
Yapo.
yeah.
Kwa hiyo nataka nijaribu kama naweza ama vipi.
Maana yake sasa yani maana yake unaanza kwenye uigizaji rasmi sasa hivi.
Nataka nianze.
Na mmeshaanza kwenda location na nini.
Nilikuwa nakataa, sasa kuna kakangu mmoja akaniambia, wewe jaribu bana, unaweza.
Na sasa kwenye kazi yako sasa umeshaingia. Una changamoto yoyote ambayo unakutana nayo kwa maybe kwa namna ambavyo kwa mfano kazi inakuhitaji mutoke mjini mwende sehemu nyingine. Kule ambako unaenda sasa ni mara ya kwanza watu wanakuona na zile cutaway ambazo muda mwingine mnazitumia. Kuna changamoto yoyote mtaani ambayo unakutana nayo wakati wa kushoot maybe?
Mtaani?
Yeah.
Zipo.
Na kwako inakuwaje?
Mimi nishazoea, ningekuwa labda sijazoea labda.
Haikukati ile nini? Vipi bwana?
Inakata. Watu wengine wanazomea.
Huwaga haina shida yoyote lakini
Haiathiri.
safi tu. Na
Mara nyingi location nyingi ambazo tunaenda ni posta. Kwa hiyo posta kule hata ufenyeje, hamna mtu anayekushangaa wewe.
hamna kazi manake ambayo umeifanya ambayo imetoka nje ya yani labda Tanzania out kabisa.
Hapana, mkoani pia sijawahi pia.
Mpaka ile ya hii ya Harmonize pia haikuwa nje.
Ipi hii ya maana nimefanya mbili, I
I made it ya mwisho.
made it posta.
Ni poster. Okay.
Na zingine si wapi wameshutia.
Okay. Na tuibie kitu, yule aliyomshirikisha alikuwa mko naye au
Yule pale kiukweli mimi sijashuti naye.
Ndio.
Siku na shuti hakuwepo.
Yeah. Okay.
Tungependa kujua lakini Anna, una mahusiano? Na kama unayo yakoje? Kuna changamoto yoyote kutokana na hiyo kazi yako?
Nayo ndio. Shida.
Ana shida. Amekubali kazi yako na anakusupport. Wow, basi vizuri.
Yeah.
Lakini hapo hapo kwenye mahusiano. Mahusiano yamekuja baada ya kazi au yalikuwepo kabla?
Yalikuwa baada
Baada ya kazi.
hivi baada ni
Yaani wakati unafanya biashara kabla sasa hatuja kujua au na official.
hapana.
Huku nyuma ukuwepo na mahusiano.
Sikumbuki. Mimi huwaga nikiachana na mtu, yaani nafutaga kabisa memory. Kwa hiyo nakuwaga sikumbuki kitu chochote kuhusu
Kwa hiyo kumbe breakdown zipo huku nyuma. Yaani kuachana na nini ukapata mahusiano mengine.
kuachana. Kupo lakini sikumbuki kama ni nani au hivi.
Mahusiano sasa hivi ni baada ya sasa kupata jina na nini, kazi zimeshakaa vizuri. Ndio haya sasa hivi. Na haya ya nyuma unaweza kutibia kidogo tu. Yalivunjika kwa sababu
Sikumbuki.
eh?
Yaani mtu mwenyewe kwanza simkumbuki na sikumbuki kitu chochote kile kuhusu nyuma.
Wewe unaanza mbele tu.
Na ya
Lakini nyuma pia kuna sehemu tulikosea ambazo tunatumia kama somo kwenye mbele ambapo tunaelekea.
hapana, kweli sijui.
Lakini Anna, kweli date na mtu usikumbuke chochote? Tueleze japo kwa udogo tu.
Sikumbuki kweli tena. Na simkumbuki huyo mtu.
Hamna au huyo mtu alikuumiza sana kiasi kwamba huwezi kukumbuka kitu chochote.
Hapana. Sikumbuki kama alishawahi kuniumiza ama vipi, ila sikumbuki kitu kuhusu nyuma.
Na unazingatia kitu gani kumchagua mtu ambaye unatakiwa kuwa naye kwenye mahusiano?
Nazingatia.
Mtu ambaye unahitaji kama hapo ya main ambaye nataka niwe naye, nataka awe namna hii na sampuli na sampuli hii.
Okay, awe na heshima, anipende, apende familia yangu na mimi nipende familia yake. Yeah.
Kwa hiyo akiwa na heshima.
Awe na roho nzuri, asiwe mchoyo, asiwe na roho mbaya. Basi.
Feti, mbona kama kuna kitu hakipo hapo hapo? Kuna kitu kama hakijawekwa hapo. Awe na heshima, awe na roho nzuri, apende familia, apende familia yake pia.
Kitu gani?
Lakini kuna kitu kama kimemisi mimi nakiona hivi au?
Yes, akiwa hana pesa je? Eh? Au hupendi pesa Anna?
Au zingatii hicho kitu kabisa, yani kwamba aje tu yoyote.
Eh? Sio kitu cha muhimu kwako.
Sijui. Sijui.
Lakini tunaweka kama mdokezo kidogo kwamba lazima kidogo ziwepo.
Yeah, lazima.
Sasa hujatuambia.
Sasa nitalala njaa kweli? Nitakaa njaa?
Haiwezekani.
Na maybe eti ushawahi kumtongoza mwanaume
Sijawahi.
kabisa kabisa.
Sijawahi na sitokuja kuwahi. Naanzaje kwanza?
Eh?
Naanzaje?
Feti, ni kweli. Ni kweli nyie hamwezi kumtongoza mwanamke. Ana anasema hawezi kumtongoza mwanamke. Bwana hawezi kumtongoza mwanaume.
Kwa kweli kwa mwanamke kumtongoza mwanaume inakuwa ngumu kidogo.
Haiwezekani kabisa. Hata ukijaribu.
Siwezi. Sijawahi. Sijawahi.
Umeshamuona na pesa ambazo anazitaka na heshima kwenye familia yako, lakini bado yeye hajatimiza lengo. Huwezi kumwambia chochote
Lengo gani?
la kukutongoza sasa. Lakini unaona mbona kama anachelewa hivi.
Yaani tayari niko naye ama?
Kabla hujawa naye, lakini labda ni partner tu hivyo, mshikaji una bondi naye unasema hivyo. Lakini unaona mbona kama
Yaani kwamba mwanaume anakuwa anaonyesha, anaviashiria vyote kwamba anakuhitaji, lakini hajatamka bado.
ambapo unamhitaji. Huwezi kumwambia chochote.
Siwezi. Siwezi. Mpaka yeye mwenyewe siku akiamua ataniambia. Kama atavunga basi avunge.
We, hata kama ana pesa unaona kabisa haiwezekani.
Sasa mimi pesa zake ni za nini sasa? Yaani pesa zake ni za nini?
Na kwenye page yako ya Instagram haujibu comment za mashabiki.
Na majibu.
Unaona mashabiki pale wanalalamika kwamba wajibu comment zao.
Najibu. So unajua wengine wanatukana.
Na ikitokea kwa mfano mashabiki wanatukana nini kwenye picha kwa ya Instagram, umeweka picha pale wanatukana na nini, hii kwako inakuwaje?
Kwa mara ya kwanza nilitamani hata niweze kuwa DM kwanza, niweze kuwajibu. Kuna nani moja nilifanyaga kwa nani? Nani nishamsahau jina, wa Clouds. Sasa akaniposti TikTok. Basi kila comment naona wanatukana. Mmoja alikuwa ananiuliza hii nguo shilingi ngapi, shilingi ngapi? Mimi sinataja bei. Wapi wewe, hiyo nguo yenyewe kwanza 2000 tu. Nikaangalia shati nimeona labda 20,000. Basi nilikasirika, ndio siku ya kwanza mimi nikasema yani hawa si ni wajibu. Kwa hiyo nilipagawa kidogo. Kwa hiyo ni sana wametukana sana. Nilijisikia vibaya. Basi baadaye nikasema kuna mtu nikamwomba ushauri, akaniambia achana nao. Utawajibu wangapi?
Huo ndo mstao, vumilia.
Kama DM Instagram wengine wananifuataga sana.
Yeah.
Yaani wewe unakaa si unapiga picha si nini nini. Mrudie Mungu. Sasa najiuliza kwa nini naona mimi mbona mpaka kanisani naenda kila kitu. Hii ni kazi tu. Yaani mtu anakufuata DM anakutukana. Kwa hiyo siku hizi nishazoea, ila mwanzoni
Sasa hivi umezoea. Na kwa mfano pale Instagram ushawahi kupost picha ukaambiwa wewe mzuri.
nyingi sana.
Hiyo na kwako unaipokeaje?
Naipokea vizuri.
Naona chochote mtu amepost pale wewe ni mzuri, una chochote cha kumwambia nimeiona hiyo na hujaongea chochote.
Anamwambia asante.
Hivyo tu.
Sasa nitamwambia.
Ila pale sijaiona hata kulike tu ile kulike.
Na like. Na like.
Na labda kwa kuibia tu kwenye kazi ambazo unafanya sasa hivi, kuna kazi nyingine ambayo labda sasa hivi inakuja.
Yes, nakuja. Ya Mganda na Mario na msanii mmoja wa Burundi anaitwa Flo.
Okay. Hiyo uko wewe kama wewe tu.
Tulikuwa wengi ila mimi ndo main.
Yeah. Na kwa mfano kwenye payment ambazo zinatoka kwenye zile kazi inatofautiana kati ya main na wengine ambao
Yes.
inatofautiana pakubwa tu.
Yeah. Pakubwa.
Na kuna vigezo ambavyo vinatumika kumweka main na wa kawaida.
Inategemea nyimbo inasemaje.
Lakini vigezo mojawapo ambavyo vinatumika kumweka mtu main na kawaida,
Inategemea. Vigezo sijajua, madirector wao ndio wanaofahamu.
ila uzuri unazingatiwa wewe na kawaida.
Wengine mbona wa kawaida, wengine sio wazuri, lakini ni main. Kwa hiyo inategemea na director yeye anahitaji nini kwa muda huo.
Sasa anachosema ana ni cha kweli kwamba uzuri hauzingatiwi kwenye kuweka main kwenye video,
Na unazingatiwa japo sio kwa kiasi kikubwa.
ila hataki kutuambia.
Ya, hataki kutuambia tu. Lakini uzuri bana unazingatiwa. Lakini pia Anna, tungependa kujua unatamani kufanya kazi na msanii gani?
Kwa level niliyofikia, sijafanya kazi na Diamond Platnumz
Yes.
Yeah.
na Alikiba
Yeah, hao ndio watu ambao unatamani.
Kwa hiyo watu wawili
ambao ni wakubwa.
Yes.
Sijafanya nao.
na unatamani maana yake siku moja waje wafanye kazi, uje ufanye nao kazi.
Natamani.
Kwenye kazi zako ambazo umezifanya, ipi kazi yako ilikuwa ni ngumu sana? Yaani unasema hii kazi nimefanya, lakini hii kazi ilikuwa ni ngumu, yani siwezi kutoboa. Lakini ndio hivyo, ja bless tumetoboa na kazi imeenda.
Kazi ya Divoice ya Lolo.
Ile ya Lolo.
Niliteseka sana.
Nimeliona ile blanketi la pale ndani.
Niliteseka.
Mzee mwenye anakutimua mchana kweupe.
Siko sawa. Niliteseka sana.
Hebu tuambie ilikuwaje?
Yaani sasa usio kuigiza bana ni kipaji. Sasa mimi sijazingatia sana. Kwa hiyo director nilimpa sana shida location. Nilimpa fanya hivi, una shida nini kufanya hivi? Kwa hiyo mpaka nikawa nalia. Alinigombeza sana. Hatimaye baadaye ndio hivyo nikamaliza, ila ilinipa shida sana. Sana. Hadi leo Anskala nikikutana, yaani wewe siku hiyo ulinitesa wewe.
Na ile Na Askana ni mkali sana, inategemea.
Mkali ukiwa unafanya vibaya. Kama hufanyi vile yeye anavyotaka yeye. Ila kama unafanya vile anavyotaka yeye, sio mkali, hana shida.
Na yule mzee ulikuwa unajuana naye kabla au ndio imetokea sasa kwa maana hapa sasa hivi tunataka tushoot na ngoma na binti Vilago nje? Mlikuwa mnajuana kabla au ndio mmekutana location hiyo?
Okay, yule Chibonge niko sijuani naye, nimefahamiana naye pale pale.
Ile Chibonge.
Yani nikaelekezwa inabidi ufanye hivi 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 hivi, nikafanya.
Okay, na ngoma ndo kama vile sasa.
Ya, kama vile ila ilinipa kashikashi.
Yeah. Lakini uzuri tulipambana nini kazi ikaenda.
Ya, nilipambana, kazi ikaenda vizuri. Ya, mpaka leo ndio hivyo. Ina viewers ngapi sijui. Wengi.
Na director yupo natamani hata ikiwa natokea basi kama ikiwa ni kazi ya msanii basi kila siku anafanya na yeye huyo tu.
Director ambaye mi wote nawakubali.
Kuna mmoja huyo amezidi, yani unasema nini kitokea? Kila siku tunafanya na yeye tu.
Unajua mimi napenda sana kubembelezwa. Yaani sipendi ile kufokewa, yaani kufokewa, fanya ile kubembelezwa ile. Sipendi, yaani nakosa amani. Alafu kuna madirector wengine wanabembeleza sana location. Bwana ana, sasa unafanyaje hivyo? Hebu fanya hivi hivi basi. Ananieleza vizuri. Hapo sasa namuelewa. Ili ukinipokea, yaani unanitoa kwenye Kwa hiyo director ambaye waga nikikutana naye location, sina shida yoyote.
Kwenye mood.
Najua hapa amani ipo. Ni Abel, ni director Abel.
Abe kwenye ngoma ipi?
Deo Abel.
Yeah, ambayo umefanya na kazi ipi hiyo?
Kwenye kazi ile ya platform na T-Touch.
Okay, kwa hiyo ukutana naye nini? Pale tuna kazi unajua tu hamna shida.
Hata Nicholas wa Dungamawe yule. Sasa hivi si anawania tuzo.
Ndio.
Yaani yule
Iko vizuri.
yaani kwanza unajifanyia mwenyewe. Kosa geuka fanya hivi. Hana shida.
Yeah. Okay. Na kwa upande mwingine maybe una mtoto? Una mtoto? Tayari yupo?
Yupo.
Wa kiume wa kike?
Wa kike.
Kuna mahala fulani hivi nilipita nikakuta shabiki wako amekuuliza una mtoto alafu akamkataa.
Nilimkataa mimi?
Ulimwambia huna mtoto.
Sijawahi. Sijawahi kumkana mtoto.
Na nukuu yako ya message ambayo ulimjibu yule shabiki wako ulimwambia huna mtoto mpaka ukiolewa ndo na mpango wa kupata mtoto.
Mtoto ninaye, ila kuzaa tena mpaka niolewe tena. Ndio nitazaa ndani ya ndoa. Hata akitaka 10 na mzalia. Ila kuzaa tena hapana.
Na huyo mtoto umempata kipindi kipi?
Kipindi cha nyuma.
Kabisa. Kabla hajaja wana official. Kabisa.